Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, wabongo bwana. Mama Dangote bwana ameweza kuandika caption ambayo watu wametafasiri kwamba ni kutokana na Diamond kuvaa msalaba.
Okay.
Kuvaa rozari.
Kuvaa rozari imekuwa watu wanahisi hivyo.
Eh?
Mama Dangote kabidi amtukane mtoto wake kwa sababu kavaa rozari.
Kavaa rozari.
Watu wanapenda kukuza mambo wakati Mama Dangote ukienda kwenye posti za kimfano au comment za kwa Lom Jones pale, huwa ni mtu anamtukanaga sana, yani sio kumtukana kwamba ujinga wewe, kuna akili si yani vile, ila kwamba ile mtoto wewe, yani anawakubali watoto wake, anaishi nao kama kishikaji.
Kwamba huna akili wewe.
Huna akili wewe, jinga kubwa wewe. Ni nini yani, unajua anaishi nao kishikaji, yani ni watoto ambao anawapenda, anaishi nao kishikaji. Sasa wenyewe baada ya kumuona Mama Dangote kaandika huo caption, wanaanza kuhisi Mama Dangote ka mind kachukie vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana akaamua kuandika caption ya hivyo.
Sasa tumetoka kuwaletea kuhusiana na watu kusema oh, Diamond sijui kavaa rosari sijui ni nini, unajua zile.
Okay.
Sasa Mama Dangote bwana amekuja kuposti picha 10 za Diamond Platnumz na akiwa amevaa sasa macheni tofauti tofauti pia na rosari ipo kwa ndani. Alafu Mama Dangote akaja tu akaandika kwamba mtu mpumbavu Simba. Mtu Simba.
mpumbavu
Unajua sisi mara ya kwanza tuitafasiri kwamba caption tu ya kawaida. Mtu mpumbavu sana Simba.
Okay.
Sasa watu wameigeuza bwana, imekuwa sawa kwamba au sasa kwamba kama mama unasema mimi ni nani nibishe. Kama mama umesema kwamba mtoto wako ni mpumbavu, mimi ni nani nibishe? Kwa sababu kwamba mbona kama kavaa msalaba na wakati huyu ni Muislamu. Kwa sababu kwamba siwezi mpinga mama hata kidogo. Umeingia saa kwamba msalaba si wanasema ni alama ya wokovu, labda naye kaokolewa kwa fumbo fulani, kwa jambo fulani. Kwa sababu kwamba Uislamu haunaga kuokolewa jamani. Kwa sababu kwamba sasa tusemeje jamani, basi ni swaga tu. Sasa kwamba imekuwaje tena mama, au kwa vile kavaa rosari? Kwa sababu kwamba kavaa msalaba eti Muislamu, ndio maana mama kachukia akasema mpumbavu.
Ndio maana kama ndiye anaita kwamba mtu mpumbavu sana. Mpumbavu mtu. Mtu mpumbavu.
Sasa kwamba acha udini wewe, kwani sisi hatuvai hijabu au kanzu? Anasema kaa kwa kutulia bwana.
Alafu unajua msanii anaamua kuishi maisha fulani, swag nini, macheni nini, yani unajua zile yani unyamwezi, alafu mwisho wa siku unajua kwamba unajua yeye wanakuwa na zile imani za kwamba navaa afu nikija kuweka hata store nimeweka mazima. Unaona? Kwa sababu zamani kwa wa WCB kwa na zile nani zile cheni zao zile kwa na kimsalaba zile kwa ni kwa na mduara, zile za mduara huku afu inakuwa inashuka chini hivi.
Yani sikia wamemind pia sana.
Watu Diamond wakaja akazielezea kwamba hizi zina maana zina maana hii na hii, kwa ukivaa si alivaa nini inamaanisha simu.
Hii na hii.
Yani alielezea nishasahau hivyo zielezea. Watu walikuja wakazipiga chini mpaka sasa kuna watu tena wanavaa na zi trend sana. Kwa sababu tena na hii hapo kuonekana hivyo. Mimi naamini tu ni za anavaa na zikavaa, labda amevaa tu akapiga picha hizo, baadaye anapiga chini, maisha mengine yanaendelea. Ya siku moja sio mbaya. Tena mkutano ni ya muda tu, anavua anaweka pale.
Huyu hapa anasema kwamba inategemea na dini yenu, haiwakatazi, lakini Uislamu hauruhusu mtu kuvaa rosari. Anasema hii sio amri yangu bali ni dini ndio inavyosema. Kwa sababu kwamba akavue sasa chapu, maana anakera watu huko. Kwa sababu kwamba unamtukana bwana. Sa RR, tozi la dunia. Umeongea saa kwamba mama amemtukana sababu ya rosari.
Mama kamaindi. Huenda.
Kwa sababu kwamba mnanifollow au ninywe sumu? Huyu jamaa wala
Kunywa tu. Watu washailisha kufollow. Itabidi unywe kunywa sumu, hawataki kukufuata.
Huyu hapa sawa kwamba kufa tu. Ukifika huko utarudi. Huyu hapa mwingine akaja akasemaje huyo? Mwingine anasema kwamba Simba kama Simba, kwa sababu kwamba mama kapaniki, kwa sababu kwamba mtu mbadi, kwa sababu kwamba huu ni moto mwingine. Wanaotea kwa mbali.
Huyo ni zaidi ya next level.
Eti mama kapaniki.
Kapaniki mtoto wake kuvaa rozari. Hapana, lakini mama yule anampenda mtoto wake.
Sema, Ni wewe sasa, inategemeana na jinsi ambavyo utatafasiri hilo neno la mama kwamba Mtu mpumbavu Simba.
Tafasiri. Yeah. Lakini yeye si unajua mamake anamuita mtu mbadi, anamtaga jini, anamtaga si sanitizer, yani anamtaga majina mengi sana. Kwa hiyo mama hawezi sidhani akafikia hatua kuanza kumtusi mtoto wake.
Ashaga muita mpaka sanitizer.
Ya, walikuwa wanamuita sanitizer kwamba yani yeye ndo yani yeye Ikifika pale kwake wanatulia kwanza hapo.
Kwenye corona yeye ndo sanitizer.
Corona Simba ndo kila kitu, wanamtegemea kwa kila kitu kwamba kwa sababu zamani sanitizer, kipindi kile cha corona sanitizer ilikuwa ndo muhimu sana. Kwa hiyo ilikuwa inahitajika. Diamond ilikuwa ni sanitizer, ilikuwa ni maji.
Mama, watu walipiga sanitizer
Sana wote. Kwa maana yake bila hiyo unakuwa na wasiwasi, huenda mimi naweza nikapata maambukizi muda wote. Kwa hiyo ni sawa na Mondi.
Ukikamata hata gari kwa nje wanakwambia pika pika pika.
Hivi wewe umesha sanitize?
Na ili kulitokea na ka video kamoja hivi, gari yani ikikusogelea unakimbia, usiguse.
Unaogopa. Yaani mnaogopana. Mnaogopana.
Ile gari utaki kuigusa.
Ukiwa na gari lako umepaki hapo unakuwa unalicheki nani anasogea pale.
Kuna mtu mwingine akapaki, alafu mtu akaenda kufuta ile gari, si unajuaga wale wanaanza kukufutia futia hivi.
Wewe. Unafutia.
Wakisema wa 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 wa. Stop.
Acha kabisa.
Umejipulizia.
Kwa of course, tumshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi ya kasi ya ile hofu iliyokuwa nao mwanzoni sio kama sasa hivi. Sasa hivi sawa tuna take care, lakini tofauti na kipindi kile imeingia hili janga.
Huyu hapa anasema kwamba mpumbavu tena, imekuwaje mama? Mbona unanishangaza, unaniacha hoi? Kwa sababu kwamba hakika toba inayokubariki na Mwenyezi Mungu ni ya wale, kwamba inayokubaliwa na Mwenyezi Mungu ni ya wale wafanyao uovu kwa ujinga kisha wakatubia kwa haraka. Hao ndio Mwenyezi Mungu huwakubalia toba yao, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi na ni mwenye hekima. Tufollow kwenye akaunti yetu kwa mafunzo zaidi. Lakini katika dini ya Kiislamu.
Yeah, nzuri sana. Napenda sana. Penda mawaidha sana nyinyi.
Kweli hata alafu pia hao watu ambao wanapita kwenye nanilii na kuanza kutoa vitu kama hivi vya msingi.
Kwenye peji. Yeah. Wanatimiza wenyewe, washamaliza, washafikisha ujumbe. Kama unaweza kuwafollow basi wafollow, lakini wenyewe washatimiza malengo lao ni kufikisha ujumbe na umefika. Kama ni kuamua sasa ni wafate au uache.
Kwa sasa ni wewe mwenyewe kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wambe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Allah.